Hayo yameelezwa na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kiteto, Tamimu Kambona, wakati wa uzinduzi wa kitabu kiitwacho Kwa Nini Nipo Hapa, ambacho kinatajwa kuwa njia ya wananchi kukabiliana na aina yoyote ya changamoto. Kambona amesema wilaya ya Kiteto bado haijakaa sawa kutokana na hali ya amani ambayo wananchi wamekuwa wakiichezea kutokana na kuibuka kwa mapigano kutokana na migogoro.
Niwaombe wana Kiteto tuendelee kudumisha amani ya Kiteto. Niwaombe tudumishe amani tuliyokuwa nayo, tuishi kwa amani, tuwe na upendo, kuwe na utulivu kama ilivyo maeneo mengine. Hatuna sababu ya kuonekana Kiteto kama ni sehemu maalum yenye matukio mazito mazito. Nitafurahi sana kuifanya Kiteto ionekane inazungumzwa kwa mambo mazuri kama hili tulilokuwa nalo leo. Ninakushukuru sana ndugu yangu Samwel, ninawashukuru sana wote mliokuwepo hapa, ninawashukuru sana wana Kiteto, asanteni sana.
Kwa upande wake, mtunzi wa kitabu hicho Samwel Maphie amesema lengo la kuandika kitabu hicho ni baada ya kuona watu wengi wakiwa wamekata tamaa na mwisho kujiingiza katika vitendo vya kihalifu ikiwemo ubakaji, ulevi na uvutaji wa madawa ya kulevya.
Dunia tunayoishi sasa, mamilioni ya watu wamekubaliana na maisha yasiyo na malengo, wamekubaliana na maisha yasiyo na maono, kwa namna ambavyo wanaishi kiholela, kwa namna ambavyo hakuna mtu ambaye ana maisha ambayo unaweza ukayatafsiri yakaeleweka. Mamilioni ya watu wameacha njia iliyo sahihi, na sasa dunia imeondoka katika kutafuta amani, imejikita katika kupambana na uhalifu.
Nao baadhi ya wadau wamempongeza mtunzi wa kitabu hicho na kuwataka Watanzania kuwa na utamaduni wa kusoma vitabu ili kuweza kupata fursa. Nikiripoti kwa Sayari ya Imani toka mkoani Manyara, mimi ni Mbwana Juma.